Kupata nafasi ya kuweza kuongea muda huu machache. Nimekuwa ninakaa na tafakari. Kama mwanadamu huwezi ukakaa tu bila kuwaza kitu. Lazima usipowaza uovu utawaza wema. Na mimi nimekuwa najaribu kuwaza kwamba hivyo hii serikali yetu mbona inatumia nguvu sana juu ya kikosi kazi cha Injili? Yaani inatumia nguvu kiasi ambacho unajiuliza kwani kuna nini? Maana nikitafakari mimi sioni chochote kilichopo zaidi ya wema. Ni kikosi kazi kwa ajili ya kuleta kuwafanya watu wote duniani kuwa wema, mwema juu ya mwenzake, kuleta upendo wa Mungu katikati yetu, miongoni mwetu. Sio kikosi kazi cha aina nyingine wa yoyote. Lakini nikiwa katika kutafakari, nikaona yamkini huenda ikawa serikali yenyewe inaona kabisa kwamba hawa watu watakuja kupindua nchi. Nikakumbuka Yesu alipozaliwa aliitwa mfalme. Sasa mfalme aliyekuwepo wakati ule aliona kwamba huyu atakuja kunipindua. Kumbe hakuwa mfalme wa jinsi hiyo anavyodhani, lakini alikuwa ni analeta mapinduzi ya mapenzi ya Mungu duniani. Na kwa sababu hiyo mapema sana wale mamajusi waliposema kwamba tumeona nyota ikiangaza kutoka sehemu fulani, yule akawatuma akasema, nendeni huko mniletee taarifa na mimi nikamsujudie huyo mtoto, nikamsujudie. Kumbe nia yake ilikuwa kumuua. Wale walipofika kumwona mtoto amezaliwa ambaye ni Yesu, wakadaiveji wakapita tu upande mwingine kwa kuonywa na Mungu. Na mfalme alipoona hivyo akakasirika, na hasira yake iliishia kuua watoto wote ambao anajua kwamba kuanzia siku ya kwanza mpaka muda fulani huyu mtoto ndio atakuwa amezaliwa. Lakini Mungu alivyofundi aliwaonya wazazi wake waende Misri ili kwamba akahifadhike hapo mpaka Herode atakapokufa. Na yeye alipoua wale watoto wote wa kiume alijua kwamba lazima Yesu atakuwa ndani yake, lakini mpango wake ulishindwa. Sio hivyo tu, hata Musa walitaka kuua watoto wote, mama yake akamficha. Sasa nimekuwa nakaa najiuliza kwamba serikali inatumia nguvu kubwa mno mno, yaani ni sawasawa kukanyaga sisimizi kupitia tairi la trekta. Sasa najiuliza hiyo nguvu inatoka wapi? Kwani mashaka yao ni nini hasa? Au wanaona kwamba ngoja tumfunge baba yao, tumfunge huyu ndio mwanzilishi. Sasa mmesha mfunga, si mnaye huko? Lakini mkumbuke kwamba kila alichopanda ndani ya mioyo ya watu ambacho ni wema na haki kwa kila mtu, kwamba usimtendee jirani yako jambo lolote ambalo ni baya. Mtu akiwa na upendo, maana ndio anayowafundisha. Ukiwa na upendo huwezi ukamtendea jirani yako jambo baya, huwezi. Sasa hayo ndio aliyotufundisha. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kuzima wema ndani ya mioyo yetu kwa njia ya kumfunga. Kumfunga mmemfunga, simtulie sasa. Lakini utakuta kwamba kanisa mmelifunga pia. Wameng'oa mabango yote. Wameng'oa mabango yote. Lakini mjue kwamba hamwezi mkazuia mtu kufanya ibada ndani ya moyo wake. Ni kitu ambacho huwezi ukakizuia. Huwezi ukazuia imani kwa kupiga marufuku kwamba hatutaki kuwaona kanisani. Tumefunga hilo kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa au hekalu ni mimi na moyo wangu na ibada yangu mbele za Mungu, ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Sasa kutaka kuua kikosi kazi ni sawasawa labda kutaka kuua waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi wa yoyote, kwa sababu yule huwa amebeba top secrets ambayo haiwekwi kwenye maandishi. Kwa hiyo hata ukimvizia kwamba anasafiri kupeleka ujumbe kutoka kwa rais mmoja kwenda kwa rais mwingine, Ukamvizia ukamkamata, huwezi ukamkuta na dokumenti ya maandishi wa yoyote ile, kwa sababu yeye anapewa neno, analifikisha neno. Ukimuua ukamkatakata, huwezi ukayaona yale maneno yaliyoko ndani ya moyo wake. Ndivyo ambavyo hamwezi mkaua hiki kitu cha kimungu. Mimi niwaambie tu, serikali inasema haina dini, lakini watu wake wana dini. Kwa hiyo nikizungumza kitu hiki, hao watu wake wataelewa kuanzia viongozi mpaka chini. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu kila mtu aliumbwa na Mungu. Walipokuwa wakitaka kuwaua mitume na ili kwamba wasihubiri habari za Yesu Kristo, alitokea mtu mmoja akawaonya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 38 mpaka 39. Nisome.
Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 ule mstari wa 38 anasema hivi: basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hao. Sorry, narudia tena. Basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu.
Amen. Utaweza kuona mambo ambayo huyu baba anafundisha watu ni mambo ambayo ni mema tu, ambayo ni faida kwa kila mtu. Hata serikali kama ina akili itaona kabisa kwamba kama anafundisha watu kuwa wema, anatupunguzia watu kuwa waovu. Lakini utakuta kwamba ni kazi inayotafuta kuzimwa kwa nguvu kubwa mno, kiasi ambacho hata yale mavazi ambayo yalibuniwa kwamba tupate kuvaa, yani yanachukiza watu. Kama maaskari huko hawataki kuyaona. Sasa unajiuliza, mavazi yana ubaya gani? Hivyo ukinikuta nimevaa kwa kujistiri, kuna ubaya gani? Mbona hawaendi kushughulika na mavazi ya vikaptura ambavyo wanavaa kule mafiat, eh? Kwa ajili ya kuvutia wanaume wawapende, kwa ajili ya kuanika miili yao nje, eh? Ili kwamba wapate kupendwa, wapate kuwakamata kwenda kulala nao. Lakini sasa haya mavazi ni mavazi ya kujistiri ambayo anaweza akavaa mtu awaye yote, na hata mataifa, watu wasiomcha Mungu kabisa, lakini ambao wanapenda kujistiri, wamependa haya mavazi kiasi cha kuyashona na kuyavaa, kwa sababu ni mavazi yasiyo na madhara ya wao yoyote. Lakini kama inafika mahali mtu unatambulikana kwa mavazi yako bwana, hata askari wa usalama barabarani anatambulikana kwa vazi, JW anatambulikana kwa mavazi yake, magereza wanatambulikana kwa mavazi, uhamiaji wanatambulikana kwa mavazi yao. Kwa hiyo mtu hutambulikana kwa mavazi. Hata ukikuta Waislamu waliojistiri wanatambulikana kwa mavazi kwamba huyu ni Muislamu, eh? Na hata malaya wanatambulikana kwa mavazi. Mapadri wanatambulikana kwa mavazi yao kwamba huyu ni Roma, huyu ni wapi, huyu ni wapi. Wanatambulikana kwa mavazi. Mavazi ya kikosi kazi yanakera nini ndani ya mioyo ya watu kwamba hawataki kuona tukivaa? Kwa nini hiyo nguvu inatumika? Yaani kama kuna mavazi yatavalika, wa kwanza mimi ni ya kikosi kazi. Siwezi kuogopa mtu awaye yeyote kunizuia kuvaa vazi ambalo ni la kujistiri. Kama huyo baba amenitoa kwenye kuvaa mavazi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa navaa utupu kabisa, yani kiasi ambacho kama umepanda kwenye gari ukiinama unashuka mlangoni chupi inaonekana. Sasa nimetolewa huko niweze kujistiri. Leo mtu anizuie kujistiri? Ah, sio rahisi. Tumetolewa mbali, msituone hivi. Tumetoka mbali. Tukianza kusimulia historia zetu mtashangaa. Acheni tumche Mungu. Sio hivyo tu, huyo Gamalieli aliwaambia hii kazi kama imetoka kwa Mungu, Hamtaweza kuivunja. Na kikosi kazi kama kimetoka kwa Mungu, hamtaweza kukivunja. Msije mkaonekana mnapingana na Mungu bure, kwa sababu nguvu inayotumika ni sawasawa tairi la trekta kukanyaga sisimizi. Mnajisumbua. Sio hivyo tu, lakini alikuwepo, ukisoma kwenye kitabu cha Esta, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa akipita akawa anataka asujudiwe. Lakini yule mtu aliyekuwa pale mlangoni hakuwa anamsujudia Hamani. Kile kitu kikamuudhi sana sana, hata akaamua kutunga uongo na kumpelekea mfalme, kama ambavyo nafikiri maaskari wanatungaga uongo na kumpelekea rais wa nchi. Taarifa anazozipata rais wa nchi nafikiri ni tofauti, ni tofauti sana. Labda usalama wa taifa wanasema huyu mtu ni hatari au ni nini, lakini hakuna hatari iwayo yoyote, hakuna hatari iwayo yoyote, kwa sababu hakuna hatari kwenye jambo lolote ambalo ni jema. Hatari ipo kwenye jambo baya. Huko ndiko ambako walipaswa kupeleleza na kuzima hizo hatari zilizoko huko, lakini sio kwenye neno la Mungu. Labda tuseme tu neno la Mungu linawaumiza wanapolisikia, linawakuta katika uovu, na kwa sababu hiyo linakuwa linaleta maumivu, linawachoma mioyoni, ndio maana wanataka kulizima, lakini neno la Mungu haliwezi kuzima. Kwa hiyo akampelekea mfalme taarifa kwamba alipojua kwamba huyu hanisujudii, akapeleka taarifa za uongo kusudi Wayahudi wote wauawe. Lakini matokeo yake yalimgeukia yeye. Aliuawa yeye, akatundikwa kwenye huo msalaba ambao aliweka kusudi yule mtu wa Mungu auawe pale mlangoni. Sasa haya mambo, msishindane na kikosi kazi cha Injili, wala msitumie nguvu kubwa, kwa sababu hili jambo ni la kimungu, ni la kimungu. Msije mkaonekana mnashindana na Mungu, kwa sababu kufunga jengo sio kufunga ibada ndani ya mioyo ya watu, sio kufunga wema mioyoni mwa watu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuwaambie kabisa serikali, haiwezekani kuufunga wema tusitende wema. Au mnataka tena tukavae vimini kama zamani? Tukavae vimini ndio furaha yenu, mwanze kututaka? Hapana, muda huo umeshapita. Na ndio maana nakuta kwamba hii falsafa ni ya kupindua ulimwengu, sio kupindua hizi serikali, kupindua ulimwengu kutoka kwenye uovu kwenda kwenye wema kama Mungu alivyotaka. Yaani kutuzuia kuvaa hata haya mavazi, kusema kwamba haya mavazi hatutaki kuyaona, polisi siku hizi ndio wasemaji, hatutaki kuwaona na hayo mavazi. Ni sawa kumwambia Samia vua kilemba kichwani, ni kitu ambacho hatavua, hatavua. Yaani unamchokoza mtu bila sababu tu, unamchokoza mtu bila sababu iwayo yoyote. Sisi hatujaumbwa na polisi, kwa hiyo hatuwezi kusikiliza kila kitu ambacho polisi sijui wametumwa na nani wanakisema. Haya mavazi hayana ubaya wao wote, tutaendelea kuyavaa, ila anayeogopa aache, ila mimi nitaendelea kuyavaa bila wasiwasi. Tena huko mjini kama kunidaka wanidake vyovyote, wataeleza, manake hawakosaji la kusema. Kama wanaweza kufika mahali kutunga kabisa uongo, ambayo kumtungia mtu uongo ni kutumia nguvu kubwa sana kuweza kumwathiri mtu au mpaka kufikia kumuua. Kama alitoa taarifa mtoto wake amekufa na hakuna chochote kilichofanyika, leo wamemfungulia kesi. Kwenye kesi wanasema mtoto alikuwa wa kiume, yani uongo uliopitiliza, yani ni uongo wa macho makavu, alafu alikuwa na miaka 13, wakati picha zipo tokea utoto wake mpaka sasa. Picha zipo kwamba ni mtoto wa kike. Hata kwenye siku ya msiba wake waliweka picha kwamba ni mtoto wa kike. Leo kesi inazungumza kwamba aliyeuawa mtoto wa Mbarikiwa. Mbarikiwa alikuwa na mtoto mmoja eh? Alikuwa na mtoto mmoja Wokovu, kwamba Wokovu alikuwa mtoto wa kiume na miaka 13. Yaani unakaa unajiuliza, hii nguvu kubwa ya uongo inayotumika inatumika ili iweje? Kuzima kweli ya Mungu duniani? Nyinyi kaeni na tawala zenu hizo. Sisi kazi yetu ni kugeuza ulimwengu kutoka kwenye uovu kama huo wa kusema uongo uliokithiri Watu wafike mahali waseme kweli kama Mungu alivyokusudia. Amen.